Ah.
Vipi?
Frank vipi?
Wewe mbona umekaa kinyonge sana?
Wewe acha tu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sawa. Unapokuwa una mawazo afu unakaa peke yako inakuwa haileti picha nzuri. Sijui kama unanielewa. Alafu mwisho wa siku utapelekea msongo wa mawazo mpaka unakuta unajiua, sijui unafanyaje. Alafu duniani tunaendelea, tuna mambo mengine na sisi tunakusahau. Wakati huo ungekuwa umeeleza tatizo lako, wewe unakuta mtu anaweza kukusaidia kwamba bwana, kwa tatizo hili tunaanzia hapa, tunaanzia hapa, tunaishia hapa. Sasa ukiwa unaficha mambo inakuwa haileti picha nzuri. Shida nini?
Ni kweli unayosema, lakini binafsi yani nipo katika hali ambayo sio nzuri. Alafu hasa mtu ambaye anayenifanya niwe katika hali hiyo ni mtu mmoja hivi mpumbavu. Unajua huyu mtu amepelekea mpaka familia yangu kuingia katika misukosuko ambayo haina kichwa wala miguu.
Mbona sikuelewi?
Unajua muda mwingine nikikaa hivi mwenyewe nakuwa nawaza sana. Yaani ni bora nijichanganye tu na watu. Naweza kidogo nikakaa sawa.
Na ndio maana hata mimi mwanzoni nimekuambia kabisa kwamba nini shida inachokusumbua, huenda naweza nikakusaidia kutatua tatizo lako.
Ndugu yangu Frank, kwa kweli Max amenitendea vitu vya ajabu sana. Na ndio mtu ambaye anayenifanya mpaka nakuwa nawaza sana. Nadhani unamfahamu shemeji yako.
Tena namfahamu. Namfahamu.
Sasa Max amekwenda kutembea naye. Basi sawa, at least ingeishia tu hapo hapo. Lakini mbaya zaidi amekuwa tena na mahusiano na dada yangu mimi. Na imepelekea mpaka dada yangu mimi kutoweka kabisa, kutoonekana. Hilo moja. Pili, mamangu naye ndio hivyo. Anahangaika, tunamtafuta, tunafanyeje? Huyu Max huyu.
Sikia nikwambie kitu rafiki yangu. Unajua Max hii tabia sasa imezidi. Alafu tukimwacha tu hivi hivi ataendeleza hii tabia. Leo kakufanyia wewe, kesho atanifanyia mimi. Sijui kama unanielewa eh? Sasa cha kufanya, Max inabidi tumkomeshe. Max inabidi akomeshwe ili aache hii tabia.
Ni kweli unayosema. Sasa sijui unataka tumfanye kitu gani? Kwa sababu unajua, kumbuka kuna serikali unajua.
Sikia nikwambie basi. Kuna muda mwingine natakiwa unaacha ujinga. Kuna serikali gani? Na kati hata wewe mwenyewe pia ni serikali.
Ndio maana nikakuuliza kwamba unataka tumkomeshe vipi? Kwa sababu lazima tuende na kanuni na taratibu na sheria za nchi.
Kama umehitaji msaada basi hilo niachie mimi. Kila kitu kitakuwa sawa.
Labda tu tufanye kitu ambacho cha kumfundisha, lakini tusiende kinyume na taratibu na sheria za nchi.
Wewe unataka nikusaidie nisikusaidie?
Nahitaji msaada kutoka kwako.
Kama unahitaji msaada sihitaji kitu kingine zaidi ya hapo. Sio kama unanielewa.
Umeanza wewe. Mimi nakujua vizuri. Yaani ukinipigia simu unataka hela, si ndio? Una habari mpya? Haya, habari gani niambie? Unasema? Nani? Angel?
Wewe hizi taarifa umezitoa wapi? Fresh haina noma. Umenipatia kitu, nimepata kugundua kitu. Anashukuru, asante. Haya. Hivi huyu Max. Eh? Yeye yeah, anajiona Chibu eti. Anajiona yeye Chibu, si ndio?
Kaka huyo.
Niambie.
Vipi?
Salama.
Mbona kama upo sawa?
Ujue dada, kuna watu ambao wao hawapendi kuwaona wenzao wana furaha.
Kwa nini? Oh, nimetoka huko mtaani nimesikia Angel na Maxi mapenzi moto moto. Tena
Ngoja. Wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
si huko mtaani watu yani mapenzi yao hata hayafichiki. Wapo wazi wazi.
Ujue mimi hii taarifa nimepigiwa simu hapa, nimeambiwa. Kuna mshikaji wangu kanipigia akaniambia, nikawa najua kama vile labda ananipanga. Hivi huyu Max yeye anajiona nani yeye? Yaani huyu Max katika huu mtaa yeye ni nani? Kwamba yeye kila jike analoliona ni la kwake, wengine a, si ndio? Yaani yeye anajiona kama Shalkani, si ndio? Ujue dada yangu, mimi ni malaya. Sema ni malaya tu mstaafu. Sijui unanielewa? Sasa asifikiri ushenzi anaofanya sisi tu wengine tunashindwa kufanya. Tunao uwezo wa kufanya. Ila tumekuwa. Na mimi nilimfuata Angel nia na madhumuni tukae tutengeneze maisha. Haya maisha ya leo umetembea na huyu, umetembea na huyu, sio sifa hizo. Sasa mimi huyu Max huyu, mimi hapa mimi takachomfanya. Yaani takachomfanya tukio litaandikwa kwenye magazeti.
Utaenda jela.
Sasa jela kule, jela sikunaishi watu. Jela kule wanakaa wanyama. Ya nini jela? Wewe umeona jela tu? Hakuna tatizo. Pote ya pwete.
Jela kubaya. Wewe unaona jela kuzuri kule.
Lakini kuchezewa kihisia na mtu mshenzi mshenzi mmoja ni kuzuri, si ndio? Huyu Max mimi hajanijua vizuri. Mimi atakuwa ananionaona tu napita ananionaona. Hajanijua vizuri. Sasa nitamjuza mimi ni nani. Yes, kajitoa akili. Mimi ndo sina akili hata moja. Sasa wewe kama dada, haya unanishauri mimi nini cha kufanya? Wewe taarifa si umepata kama ilivyo? Ili mimi nisiende jela kaka yako. Haya niambie nini cha kufanya?
Sijui hata cha kukusaidia.
Afu wewe sijui unaongea nini? Mimi nikajua unaweza ukawa msaada. Haya umenipa habari ndio Max na nani wako kwenye mahusiano na Angel. Nini tufanye mimi na wewe sasa?
Sasa nitafanyaje? Habari zote zimetapakaa huko.
Ndio habari zimetapakaa, tunafanyaje mimi na unanisaidiaje mimi?
Cha kusaidia hapo.
Mimi nakijua cha kufanya. Wewe si hujui? Mimi ninajua cha kufanya. Shauri yako mwanangu. Kuna jela.
Hakuna guest.
Wewe jiendekeze tu. Ila ndugu yangu sio vizuri kukaa hapa hadharani unakula kila mmoja anakuona. Ni vema ungechukua chakula chako ukakaa ndani, ukala, ukatoka nje umeshiba ungekaa, ingekupendeza zaidi.
Bwana wewe. Hii chakula nimenunua mimi kwa pesa yangu na ninakula kwa jasho langu. Sasa mimi nianze kujifungia ndani, nianze kuogopa watu, huo utakuwa ni ujinga bwana wewe. Eh? Ukianza kuangalia watu wanasema nini juu yako, hutaishi. Shauri yako. Hili ni jasho langu.
Basi tuachane na hayo bwana.
Ndugu yangu, mimi kukutafuta kote nilikopita mpaka nikapata bahati ya kukuona hapa. Kuna kitu ambacho nahitaji kuzungumza na wewe. Ujue Frenki, mimi sipendi urafiki wa kinafiki. Sipendi urafiki wa majungu majungu, maneno maneno ambayo hayaeleweki. Na sipendi rafiki ambaye anapenda kuchokonoa chokonoa vitu. Mambo ya chokochoko mimi siyapendi haya. Sijui unanielewa?
Nakusikia.
Sasa sitaki mambo ya kinafiki na wala sitaki maushikaji ushikaji ya kijinga kijinga, mimi sitaki.
Sasa unavyoongea hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Naona unazunguka tu, mara umepitia kushoto, umeingilia kulia, au umedumbukia chini, umetokea juu. Nenda moja kwa moja kwenye point nikuelewe unamaanisha nini.
Ujue mi kuzunguka kwangu kote huku mpaka wewe inakufanya usinielewe. Nataka nitakapogongelea msumari ili ukuingie vizuri. Sijui unanielewa? Bwana, kaa zungumza na rafiki yako huyu Kambangwa. Ongea naye vizuri. Habari za chokochoko hizi, habari za kufukua fukua mambo sipendi. Angel ni wa kwangu mimi, tuko kwenye mahusiano mimi na Angel, yeye inamuhusu nini?
Hivi kumbe muda wote wewe unapiga kelele kwa sababu ya mapenzi? Mimi nikajua umejia jambo la maana, kumbe mapenzi maskini yangu.
Kwa hiyo wewe unaona hiki ninachokizungumza hapa hakina maana, si ndio? Ujue ndugu yangu, kitu ambacho mimi sikipendi kwenye maisha yangu ni mtu kucheza na hisia zangu. Ni mtu kutaka kuchokonoa hisia zangu. Na kingine mimi nimekufuata kukwambia wewe kwa sababu cha kwangu ni cha kwako na cha kwako ni cha kwangu. Mangapi unanituma na yafikisha sehemu, ulishasikia amevuja?
Mimi waga nakwambia ukayafikishe, lakini sio masuala ya mapenzi. Lini mimi nimekwambia masuala ya mapenzi wewe?
Sasa mimi nimekuambia kuhusu Kambangwa kwa sababu wewe na Kambangwa ni washikaji. Na sio Kambangwa tu. Na kuna huyu mwingine huyu anamuita Max huyu. Na sijui huyu ni huyu si ni anatokea nchi gani huyu. Ila ukimwangalia huyu sio Mtanzania na anaweza kawa Mkongo. Mimi nitajua nitadili naye vipi. Zungumza na Kambangwa. Habari za mambo ya kunifuatilia mahusiano yangu mimi na Angel sitaki. Nadhani Frank unanifahamu kuliko watu wengine wanavyonifahamu. Wewe unanifahamu kuliko mpumbavu yoyote yule anavyonifahamu. Zungumza na huyu mshenzi Kambangwa. Mwambie habari ya mambo ya kipuuzi mimi sitaki. Huyu Max huyu. Mimi nitatafutana naye. Wewe fikisha ujumbe kwa Kambangwa.
Jumbe hauawi bwana. Poa, nimetoka kule nyumbani kwako nimegonga kinoma yani rafiki yangu.
Sasa ndugu yangu, usipige hata simu.
Simu zipo lakini kuna muda uwe unajua kabisa kwamba tunaishiwa vocha.
Ehe, niambie friend.
Sasa bwana, ngoja nianzie mbali kidogo. Nadhani nikianzia mbali kidogo unaweza ukanielewa.
Sawa.
Nimekutana na Kinondo. Kinondo anachoniambia yeye kwamba anateseka sana juu ya mapenzi. Nadhani hata wewe unajua kwamba mapenzi yanauma. Tena yanauma sana sana sana. Mimi siwezi kuelezea kwa sababu na wewe ni mtu mzima vile vile. Point yangu ni kwamba uache kufuatilia maisha yake yeye na mpenzi wake. Hapendi kabisa kusikia hicho kitu. Nadhani umenielewa.
Sasa bwana Frank, nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo ndio amekuagiza hivyo? Yaani wewe unasema au ndio amekuagiza hivyo?
Mimi ameniagiza, kwa hiyo nikaona nije nikufikishie ujumbe. Sasa nafika kule kwako ndo nakuta haupo.
Kondo amekutuma hivyo. Basi kifupi ni kwamba mimi sitaki mahusiano ya Kinondo na Angel. Wala sitaki mahusiano ya Max na Helena. Misheni zangu nikizifanya sitaki watu waziingilie ingilie. Please naomba.
Nisikilize mwanangu. Unasikia? Kila siku mimi huwa nakupa somo lakini naona wewe kichwa box kabisa, uelewi ninachokiongea. Kwani wewe masuala ya yeye na mpenzi wake yanakuuma nini wewe? Kwani anafuatilia mambo yako? Kwani usifanye tu mambo mengine? Mwisho wa siku tunakuja tunapigizana kelele sijui nini nini. Mwisho wa siku mtakuja hata kupigana hapa.
Unajua wewe ni mtu mzima. Sawa? Alafu unajua mtu mzima ukiwa unatumwa tumwa kama mtoto mdogo haipendezi. Yaani wewe wanakufanya kama vile pikipiki posta. Na hilo jina umelikubali. Yaani hilo joho ulilovishwa umelivaa. Kwamba unatoa miguu yako 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Unafunga safari kuja kuleta ujumbe ambao hauna kichwa wala miguu. Yaani mimi ukilianzisha na mimi mwenyewe nafanyaje? Nalimaliza. Yaani mimi kulimaliza naweza.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kufuata historia yako au nimekuja kukuelekeza nilichoelekezwa nije kukuambia?
Sasa na wewe si ndio umetumwa pikipiki posta, ndio nakuagiza na wewe mwenyewe uzifikishe hizo habari kwake. Kwamba kamwambie Kambangwa haogopi chochote.
Kwanza mimi mnanilipa shilingi ngapi kwa hizi habari? Maana mnanizungusha tu.
Ndio na kushangaa. Mtu mzima ovyo wewe.
Kwa hiyo mwanangu unaniimba, sio?
Alafu Frenki, uwe unaangalia na habari za kumpelekea mtu. Usipende kutumwa tumwa kama vile mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima kaka.
Sawa. Sasa hizi nitakuwa nafuatilia habari za biashara tu.
Wewe fuatilia tu shughuli zako.
Poa. Mkipigana huko huko, ni shahidi mahakamani.
Nadhani utakuwa unaelewa fika nini ambacho nilichokueleza. Alafu Kinondo, mimi ni kama nabii. Niangalie usoni. Mimi ni kama nabii. Nikizungumzaga kitu lazima kitokee. Nikifikiria kitu lazima kitokee. Nimekuanzia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maana yangu nielewe. Nadhani utakuwa umekwisha nielewa.
Ujue Kambangwa,
Nini namaanisha?
kabla ya kuzungumza kitu, hebu ukijaribu kukifikiria na ukifikirie mara mbili mbili. Yaani sio unaongea tu. Fikiria kwamba unapomwambia mtu hili neno, yeye analipokea vipi? Sio unanielewa? Sasa wewe ukija kuniambia mimi kwamba ni muache Angel na Max niwaachie mapenzi yao, na kuwa sikuelewi unamaanisha nini?
Kwa hiyo mimi muda wote hapa nazungumza nilikuwa nampigia mbuzi gitaa. Hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka ulifanye. Achana na Angel. Muache Angel awe na Maxi. Angel hakupendi. Alafu acha kuingilia mapenzi yao. Hawa watu wawili ni wapenzi, wanapendana. Bro, vipi?
Yaani ujue Kambangwa, mimi nakuheshimu kama shemeji yangu. Yaani ninapokuwa nazungumza na wewe, nahisi nazungumza na shemeji yangu. Sasa shemeji wewe unataka kunifanya mimi nifanye maneno ambayo labda nizungumze maneno ambayo wewe yatakuchefua na mimi siko tayari. Labda nikwambie kitu ambacho hujakijua. Ugomvi wako wewe na Max mimi haunihusu hata chembe. Sio unanielewa?
Eh?
Yaani haunihusu hata chembe ugomvi wako wewe na Max.
Sasa basi nikwambie kitu kingine. Narudia tena. Mimi ni kama nabii. Sijawahi kufikiria kitu kisitokee, sijawahi kuwaza kitu kisitokee, sijawahi hata kuota kitu kisitokee. Lazima kitokee.
Kwa hiyo umekuja kunitisha eh?
Sijawahi kukutisha.
Umekuja kunitisha.
Narudia tena, sijaja kukutisha.
Umeona sijaelewa ulichokizungumza, ukaona utie unabii ndani hapo, utie maneno yako ya kunitisha. Bro, mimi sitishiki. Mimi sikufichi, nakwambia ukweli, sitishiki. Nampenda Angel, iko hivyo. Na itabaki kuwa hivyo hivyo.
Wewe si mbishi. Endelea tu kuboboja, endelea tu. Wewe. Sasa basi, kitakacho kukuta usije kuja kunilaumu. Narudia tena. Chochote kitakacho kukuta kuanzia leo hii, muda huu, saa ngapi, kitakacho kukuta ni simu.
Yaani amekaa kwake kakaa na kufikiria, akaona aje amwambie Kinondo kwamba oh, dada yangu hakupendi wala nini, mimi ni nabii, nabii utakuwa wewe.
Na nisikufiche na kuambia ukweli Kambangwa, mimi nitamng'ang'ania dada yako mpaka utakoma. Yaani nitamng'ang'ania, natang'ang'ana kweli kweli. Yaani umekosa vitu vya kufanya, ungekuja hapa tukaongea vitu vya Wewe umesahau nini? Yaani kuna ulichokisahau hapa?
Unajua ndugu yangu, unapoumbwa mwanaume lazima upewe kuna kile kale kanisi kakaba sio kitu gani hapa kakuniko. Kazi yake sio tu kumeza tu au kuzungumza au vipi. Kazi yake nyingine ni kuficha siri. Ila nashangaa sana, napata wakati mgumu kwa ndugu yangu wewe usiokuwa na uwezo wa kuhifadhi kitu moyoni mwako, ukaambiwa jambo na mwanaume mwenzako ukasema ngoja ile jambo niliweke.
Ujue Kambangwa, naomba tuheshimiane. Sawa? Mimi nakuheshimu na wala sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. So naomba tuheshimiane. Usitaki kunitafuta undani. Usitaki kunitafuta mimi niko vipi. Sijui unanielewa? Narudia tena kwa mara ya mwisho. Naomba tuheshimiane.
Kinondo, nimekuja kwa utaratibu sana kukupasha habari kwamba una mambo ya kike, huwezi kutunza siri. Nimekaa na wewe, tumezungumza vizuri, tumeweka mambo sawa. Cha ajabu eti unatoka unatoa miguu yako 1 2 3 mpaka 10 unakwenda kushtaki kwa Frank.
Yaani kwa hiyo wewe umerudi tena kunichamba, si ndio? Eh? Yaani umekuja kutafuta shari. Uliitaka nusu shari ukuipata. Sasa umerejea ili upate shari kamili, si ndio? Sitaki tufike huko.
Sasa kama utanuna, utakasirika, lakini ukweli ndio huo.
Ujue wewe unifahamu. Na wewe unalazimisha kunifahamu. Sijui unanielewa? Wewe unaniona napita tu. Ila hujanijua vizuri, unanionaona tu. Kambangwa, mimi nakuheshimu sana. Sawa? Ikiwa umekosa maneno ya kuzungumza, ikiwa huna neno la kuzungumza, fanya safari.
Sawa, mimi safari nitafanya. Lakini nataka kuambia kitu kingine ni kwamba kwa kudhihirisha kwamba wewe ni una mambo ya kike. Tazama. Yaani badala ya kumwachia dada yako apike, sasa sio watu watakuchukulia tofauti kwamba huyu jamaa vipi rafiki yangu.
Unajua wewe unaanza kuniingia maungoni. Eh? Na kuuliza unaanza kuniingia mimi maungoni. Emfanya mwendo basi.
Yaani mimi nikajikoni nipike, pate yangu yupo.
Kambangwa, naomba uondoke, toka kwetu.
Sawa. Mimi naondoka lakini
Nyanyua uondoke. Wewe unifahamu wewe.
Wewe bwana nini bwana wewe?
Wewe unifahamu wewe.
Wewe nini bwana?
Mimi nasepa hivyo. Ah.
Oya.
Niambie.
Mbona hai hai?
Ah, nilikuwa natoka ndugu yangu. Mguu wa kwanza ulikuwa kwako.
Sasa wewe tumeahidiana unakuja saa 12 mpaka saa hizi rafiki yangu.
Sio saa 12 kwa sababu mimi naona unakiuka sasa makubaliano yangu mimi na wewe. Na mimi hapa nachokizungumzia ni kuhusu mzigo wangu.
Kinondo, mimi nishakwambia kwamba bwana hela yako nitakupa. Sasa nini tunaanza kudaiana daiana hivi ovyo ovyo ndugu yangu?
Sasa Frank, ukizungumzia kuhusu hali ni mbaya, hilo ni janga la kitaifa. Hata mimi upande wangu pia hali ni mbaya vile vile.
Kino, mimi nakuelewa mwanangu. Eh? Yaani kuna muda mwingine wewe unakaa unafikiri hata kama ungekuwa wewe ndio mimi, ukifeli umefeli, na ndio maana nakwambiaje, nikipata hela nakupa. Mimi sipendi kupigizana makelele hayo rafiki yangu.
Basi haina noma, hapo mimi nimekusolola vizuri kabisa. Hilo ni la kwanza. Ila la pili ndo limenichefua. Tena ile la pili limenichefua zaidi. Tena limenichefua kabisa yani. Rafiki yako nani huyu Kambangwa huyu ametoka hapa kunifanyia fujo. Unajua mimi hizi mambo sizipendi.
Hivi unajua nyinyi mnataka kunichanganya sasa. Na ndio maana siku ile nilikwambia, unakumbuka ulipokuja nilikwambia nini? Nilikwambia mapenzi atawapoteza.
Mapenzi yatawapoteza. Na hata Kambangwa nilimwambia ndugu yako, nyinyi tunapoelekea nitafuta urafiki na wewe, nitafuta urafiki na yeye, kwa sababu nyinyi mnanifanya mimi mtoto mdogo. Yaani mimi kila muda wote nikae nafikiria mapenzi yenu. Hivi nyinyi kwa akili yenu mnafikiri mimi sina mapenzi?
Ngoja nikwambie kitu.
Mbona mimi sipigi kelele?
Frank, ngoja nikwambie kitu. Huyu Kambangwa mimi anijui. Yaani anijui kabisa. Na hizi shobo mkunembe anazoniletea, hizi shobo mchokocho anazoniletea, nisikufiche nakwambia ukweli. Anachokitafuta atakipata.
Hivi wewe unafikiri ulivyoenda kunituma kule huyo Kambango mimi aliniambia nini? Eh? Wewe umeniagiza, nimeenda kule nimemuelekeza, na yeye anachonielekeza ni vitu viwili tofauti, mpaka mimi naanza kuonekana kipikipiki posta. Mimi wakupeleka habari huku, wakupeleka habari huku, wakurudisha habari huku. Haya mambo mimi saa hizi sitaki.
Yeye alikwambiaje?
Yaani anaanza kunigia historia. Mimi masuala ya kuanza kupewa historia, sijui mimi nilishakuwa bondia, sijui nilishafanya nini na nini. Mimi masuala ya historia wapi? Na yeye nilimwambia kabisa, kwambia huko mnapoelekea na hayo masuala yenu ya mapenzi mtakuja kuumizana meno, alafu mimi nitakuja kuwa shahidi mahakamani.
Haina noma, mimi nimekuelewa.
Twende tutachelewa.
Ila hayo ndio alikuwa nataka nikwambie. Sasa sikia wewe, mimi nilikuwa nataka tuongee hayo na kuna nani ile nini?
Max, naomba simu.
Sasa Elena, sasa simu yangu ya nini tena mambo hayo tena jamani?
Nani? Naomba simu. Hivi ngoja kwanza nikuulize. Hivi unavyoniona kuanzia chini hadi juu, naweza kuwa naongea na wewe wakati kuna watu kibao wananitaka.
Sasa kwa hiyo watu wanakutaka ndo simu yangu inakuwaje? Sasa hebu msikiza.
Naomba simu nisome.
Elena, hii simu ni mambo yangu ya private na hiyo baki wewe baki na simu yako na mimi nibaki na simu yangu.
Kama tupo mimi na wewe hakuna private. Private ya nini? Baba, naomba simu. Siku lingine naomba simu. Naona unanifanya mimi mpumbavu. Nani kakupigia simu? Naomba simu nione.
Ah, basi shika. Shika simu.
Weka password. Mimi nasomaje bila na password?
Hivi Elena uko serious kweli nikuandikia password zangu nikupe wewe?
Naona unataka na mimi niwe private.
Sikiliza basi, ngoja ngoja. Ah, yeah. Kupa password.
Sio fair, fair.
Hizo hapo kuna watu tu wamepiga, mimi sijui akina nani.
Unajua fair. Kweli. Upumbavu ndio unanifanya niongee na sikutaki.
Elena! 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 Ndugu yangu Juma. Mimi bwana ni yaani sio tangu nikwambiaje mshikaji wangu. Ushakutoa boko. Nimetoa boko leo.
Boko gani tena mwanangu? Mbona unazunguka zunguka? Hebu niambie kuna nini?
Mimi nikishakuja hapa yani wewe jua ni issue ni moja tu. Elena. Sasa kumbe nini? Yaani katika siku ambazo nimetoa boko leo ndo nimetoa boko. Yaani boko kabisa, boko. Yaani na sijui hata nafanyaje. Mwanangu, yani huwezi amini, sawa? Elena kaona message kwenye simu yangu. Yaani ninavyokuambia yani nimevurugwa mshikaji wangu. Kaona message ka mind kanizingua pale, kanipush, nimemkimbiza yani hataki. Yaani mwanangu, yaani katika boko lote ambazo nimewahi kutoa yani leo na ndio boko kubwa kabisa.
Sasa mshikaji wangu, wewe unajua una matawi mengi, una mademu eh? Inakuwaje sasa simu ujiusieke password mpaka demu wako anakuja anaona? Umefeli wapi? Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Wewe tatizo lako una matawi mengi sana. Alafu mimi kila siku nakuchana. Yeah. Tulia basi. Mara huyu, mara yule. Unataka mimi niingie kwenye mapenzi yenu ili baadaye nije kuonekana mbaya. Mimi sitaki kuonekana mbaya kabisa. Yaani kama nikilisovu hili, usije ukaniletea tena shitaka eti kwamba sijui nani nani, sijui nani nani. Babu, mimi hayo mambo siyapendi ujue.
Juma, mimi nambaje simu demu mshikaji wangu? Mimi nambaje simu demu? Ameng'ang'ania simu achukue, anataka kuona message. Na ameniambia kwamba nisipompa ile simu ananiacha. Sasa mimi nafanya nini? Na unajua kabisa mimi kuna vitu mimi sijiwezi. Kwa hiyo ameniforce mimi, imebidi tu nimpe. Mimi siwezi kumpa simu yangu, mimi sio chizi. Yaani mimi hapa cha msingi yani ambacho natakiwa kufanya wewe mwanangu, wewe unatakiwa ulisolve hili swala. Kwa sababu wewe ndo mshikaji wangu. Sio umeelewa vizuri. Mimi nimekufuata hapa ndugu yangu, yani unisaidie ndugu yangu, wewe nenda kaongea naye. Sawa, wewe mpange atulie, mtulize yani kwa sababu hakuna mtoto mimi najua anaweza kumsikiza zaidi ya wewe.
Wewe mtulize da, yani jaribu kutengeneza kitu chochote ambacho anaweza kufanya akanielewa. Kwa sababu mimi sina raha ndugu yako, na wewe ndo ndugu yangu.
So niambie ni solve hili alafu baadaye kelele ziwe nyingi zile sijui mimi sitaki. Yaani sitaki kabisa kuingilia mahusiano ya mtu. Sababu najua mahusiano yakoje. Mwisho wa siku sitaki kuonekana mimi mbaya ni upande fulani. Sitaki. Mimi nadhani umenielewa mwanangu. So tena nilimalize hili, oh sijui ni nini, sitaki mimi.
Unapika wenyewe. Helena. Helena! Helena! Wewe una matatizo gani? Jamani.
Una bahati, maana mtu anaondoka na funguo. Vipi? Mbona kama umeloa, umemwagiwa maji, umekogeshwa maji baridi?
Mimi nachanganya bwana. Mimi nachanganyikiwa bwana. Mimi leo nachanganya kinoma yani.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu mimi wewe, hayo mambo utayaacha lini? Unaacha kufanya vitu vya msingi vya kukusaidia wewe. Umekalia mapenzi tu wanawake.
Wewe amani ya moyo unaijua?
Hivyo una akili sawa sawa? Hivi amani ya moyo inakuja bila pesa? Ha? Pesa ni sabuni ya roho. Sijui unanielewa? Eh? Pesa ni sabuni ya roho. Ukiwa na pesa huyo Helena asingetaka kukusumbua. Si ungekuwa unampa pesa? Eh? Ndo sabuni ya roho hiyo. Ndo amani ya moyo hiyo. Pesa huna peche ya lolo alafu unataka kuhangaika muda wote mapenzi mapenzi. Hebu fanya kazi. Fanya kazi zikusaidie. Hayo mapenzi utaenjoy ukiwa una kazi, unaingiza pesa. Mimi unanichefua sana kiukweli yani. Hebu acha hizo mambo bwana. Shika bwana. Ah. Chocho na mambo yako.
Una matatizo gani?
Sina tatizo mama.
Una matatizo umepita hapa bila kusalimia? Na sio kawaida yako kwa hivi.
Niko sawa mama.
Ina maana mimi mzazi wako tangu unazaliwa na kuona unavyokuwa na matatizo na kujua na usipokuwa na matatizo na kujua. Leo una matatizo kabisa. Hebu naomba tu mwanangu niambie ni kitu gani kinakusumbua?
Mama, sina matatizo, na matatizo ya kawaida tu ambayo ni ya kwangu binafsi mama.
Ina maana matatizo mimi hayanihusu. Siwezi kuyatatua wala kufanya nini.
Mama, ni mambo ya vijana.
Mama, shikamoo. Sasa baby. Sorry.
Mama, nikiwa tayari nitakwambia. Sasa hivi ni mambo ambayo we hata huwezi ukaelewa, ni mambo tu ya vijana.
Ina maana hayanihusu kabisa kukusaidia, kukupa ushauri wowote.
Kakako ndo anajifungia huko ndani. Sasa sijui manake. Tunamtaja tuna hela kwa
Alafu mama, mwanao kuna tabia ambazo anazifanya sasa hivi mimi sizipendi. Mama, tabia ya huyu Helena kuchukua wanaume kuleta mpaka hapa nyumbani, mimi yani sitaki kabisa kuzisikia. Alafu huyu ni mtoto wa kike. Hapasi kuleta hapa wanaume.
Hi, mama, sikia. Okay. Una maisha yako na maisha yangu. Kwa hiyo naomba uniachie maisha yangu.
Alafu wewe.
Sikia.
Mimi ni kaka yako, sawa? Alafu usinibinulie mimi mdomo.
Kambangwa, hebu naomba mnisikilize kwanza. Sasa mnacholombana hapa ni kitu gani? Kama huyu amekukosea, wewe unakuja unamwakalisha chini hapa tunaongea naisha. Kwa nini mkae mnavurugana vurugana? Mara unasema huna akili zimevurugwa, sijui nimefanya nini, tatizo ni nini? Kama ni mambo ya kuongea, sisi tunakaa tu hapa tunamaliza.
Mama, nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Huyu ni mtoto wa kike. Na nilishamwambia habari za kuleta wanaume hapa nyumbani mimi sizitaki. Alafu huyu Max wako.
Max? Simjui.
Eh?
Max. Na maana simu zangu uzioni? Nimepiga simu zaidi ya mara mbili na bora hata usingekuwa na simu. Simu upo nayo hapo na upokee simu zangu.
Usiniambie nakuchukuliaje bwana. Ah. Yaani wewe ungejua jinsi gani ulivyonivuruga, yani uvutibua tibua mambo, yani sijui hata nikwambieje. Unapiga piga simu, unatuma tuma message tu. Yaani wewe ukijisikia unapiga simu. I say, huwa na mipaka bwana.
Mimi ni wako kwa nafasi gani eti?
Kwani tumeoana mimi na wewe?
Ila mimi nani?
Usiniambie nani? Wewe unajua muda gani unapiga simu. Wewe unajua muda gani unapiga simu, muda gani unatuma message.
Bwana usinipangie maisha bwana. Hivyo unajiona nani?
Usiniambie nikuchukulie poa bwana. Yaani wewe umenitibua, yani siku yangu leo umeniharibu kinoma. Hujui jinsi gani ambavyo umeniharibia siku yangu. Alafu unakuja kuja tu from nowhere hapa. Hata hujampa mtu taarifa unakuja tu. I say, hebu chimba bwana.
Sawa, nashukuru Max. Utanitafuta.
Ikate bwana. Wewe nenda bwana. Sasa unakuja kuja hapa bila taarifa. Wewe unakuja tu hapa bila hata kupiga simu. Wewe nani? Usinipigie pigie simu.
Dada vipi? Safi. Na wapi tena?
Nimetoka kwenye mihangaiko yangu.
Na mimi nafika hapo mbele basi baadaye tutaonana.
Hebu nisubiri kwanza tuongee na jambo la kuzungumza na wewe. Hivi mkikaa na Maxi mnashauriana vitu gani?
Uwaga tukikaoga na tunaongeaga mambo ya msingi tu. Yanauaga na mshauri vitu vizuri tu. Labda sijajua dada wapi unalenga haswa, lakini mimi waga na mshauri mambo ya msingi sana.
Manake huyo rafiki yako ameathiriwa na mapenzi. Muda wote yeye anamuwaza, muda wote utasikia Celine, Helena, kumbe unamjua?
Helena.
Kwa hiyo ndio mambo mnaokaa mkadiskasi muda wote, si ndivyo?
Hapana.
Kwa nini msingeshauriana maisha yenu ya baadaye? Hivi hamfikirii maisha yenu ya baadaye?
Hapana dada, mimi waga mara nyingi sana naongea naye kuhusu Helena, lakini amekuwa ni mtu ambaye hasikii. Yule mdogo wako umwambie kitu kwa Helena. Kwa hiyo mimi nishashauri sana. Imefikia kipindi mimi nakaa mbali. Sitaki kuingia mahusiano yao ili mimi nionekane mbaya baadaye. Na waachia wahangaike.
Hapana, nisingependa ukae mbali, sawa? Ningeomba hebu uendelee kumshauri kwa sababu ameathirika kiasi kikubwa sana. Yaani yeye akija ndani ni Helena, Helena. Mapenzi na yeye. Hana muda wa kufanya chochote, nimempa kazi za kufanya, hawezi kufanya, muda wote anawaza mapenzi tu. Muda wote yeye na Helena tu.
Sawa dada, la mkubwa waga alipingwi. Kwa hiyo mimi ngoja nilibebe hili jambo kama la kwangu. Nitajaribu kuongea naye, alafu pia nitarudisha mrejesho nione wapi nimefikia.
Ni jambo zuri sana kukaa kushauriana hilo jambo, kwa sababu mapenzi bila pesa, mtu mwenyewe yule apeche alolo, atamweza wapi yule dada? Eh? Atamweza wapi? Ndio maana wanasumbuana kila wakati. Sasa yeye anafikiria kula mapenzi, kula mapenzi, atamlisha mapenzi huyo? Eh? Shaurianeni. Mwe mnashauriana vitu vya msingi.
Ah dada.
Haya basi poa.
Ah basi ngoja nifikie hapo mara moja.
Oya. Oya. Nilikwambiaje kuhusu hapa nyumbani?
Kwani unaniambiaje brother?
Wewe sikiliza. Usifikiri sijui mambo yote ambayo yanayoendelea. Ulichonifanyia na kitambua.
Lakini ndugu yangu, mambo si ya kitambo, si yashapita babangu, ya tumalize bana, tuanzishe mengine babangu.
Oya, nitakuitia mwizi mwanangu. Tukugombanie hapa sasa hivi. Unanisikia vizuri? Sikia, wewe. Sitaki nikuone hapa nyumbani. Nikikuona hapa nyumbani nitakuitia mwizi.
Basi sasa nimekusha.
So basi. Wewe vipi babu? Ah, chimba. Chimba. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo? Kamba.
Eh.
Hivyo nyie tatizo lenu ni nini?
Kwani kuna nini mama?
Unataka kunifanya mimi mjinga sana. Mimi nimesikia yote mliokuwa mnaongea huko. Kama mlikuwa mnagombana, mlikuwa mnafanya nini, yote nimeyasikia. Hivi nataka nikuulize. Hayo maneno akiyasikia dada yako, si mtakuja kugombana nyinyi? Mtakuja kushikana mikono bila sababu yoyote. Eh?
Mama, haya mambo ni ya vijana.
Eh?
Hem, tuachie basi.
Yaani mimi mpaka kufika umri huo nisijue kitu chochote. Eh? Sasa mnapogombana hapa si nisikie kusudi niwaonye au mnatakaje?
Mama, wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima, ushazeeka. Wewe acha tu.
Yaani mimi niache kwa sababu nimeshazeeka, sio? Sina umuhimu wowote kuwaonya nyie. Haya.
Mama, kitu ambacho ukijui ni kwamba sitaki yule kijana awe na mahusiano na dadangu kwa sababu tulishakushia mwanamke mmoja. Sasa siwezi kukubali akawa tena na mahusiano na dadangu mimi. Siwezi. Siwezi mama.
Kambango. Kambango.
Mzee. Uko mbali mchana. Mawazo eh?
Na vitu vinanichanganya changanya mwanangu, ni kichwa changu hapa hata sielewi.
Da, mwanangu. Mambo si mambo nini, sikupoa nini. Da. Da. Mwanangu maisha acha. Mimi mapenzi yananisumbua sana. Elena ananisumbua, yeye ananisumbua kinoma yani. Nakwambia yani kila siku mimi naumia, kila siku mimi naumia tu. Mimi nimekuwa mtu wa kuumia tu sasa hivi yani. Hasa kama leo nampigia simu mimi kutwa nzima ashiki. Kutwa nzima napiga simu ashiki. Piga simu, piga simu, piga simu ashiki. Mwisho wa siku mimi nikachukua uamuzi mpaka kwenda kwao. Nimeenda mpaka kwao pale nikabidi nianze kupiga simu, nachungulia simuoni. Chungulia simuoni. Ah, mwanangu. Kaja mpaka kaka yake pale kanikuta mimi nachungulia chungulia, kanikwida kinoma yani nakwambia, kanipiga biti pale leo nisifike tena pale kuanzia leo, yani vitu kama hivyo. Yani shoti mwanangu mimi sina raha, yani sioni raha ya maisha kabisa. Yani
Hiki kilio chako cha Elena, Elena kila siku kitaisha lini? Kila ukija Elena, tukionana Elena. Labda nikwambie tu kitu. Ukimwona mwanamke yupo hivyo, tambua huyo mwanamke sio saizi yako. Kinachotakiwa uachane naye. Ifikie kipindi umsahau Elena. Alafu usije ukafosi maji kupanda mlima. Nishachoka na kelele zako mimi. Nakwambia tena, Elena sio saizi yako. Tafuta mwanamke ambaye mnaendana.
Mwanangu Raja,
Niambie mzee.
kama ambavyo nimekupanga mwanangu. Raja mwanangu, yule boya kazingua tena.
Yule Sharobaro?
Mimi mwanangu nataka tukambebe mwanangu.
Aha.
Tumtingishe. Unaelewa? Ili siku nyingine akiniona hivi aniogope. Unaelewa?
Nipangilie, nipangilie.
Kwa sababu huyu mtu kama vile ananitafuta. Kwa sababu haiwezekani atembee na dada yangu. Alafu hapo hapo zamani ashaye kutembea na demu wangu ambaye mimi nilikuwa nampenda, alafu ashaye kuruka naye. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mtu automatically kwamba ananitafuta.
Nipangilie wewe unatakaje?
Mimi nataka tumtingishe sasa.
Ndivyo wewe niachie mimi hapa. Swala kama hilo simple tu kwangu. Wewe mwenyewe unanijua. Sinaga show mbovu kwa hizo. Wewe nipangilie tu vizuri wewe unatakaje yani? Unataka mtaani hapa wamwangaliaje tu Sharobaro tu yule pale.
Sema sasa mwanangu, yani wakati wa kufanya mambo yako yani wewe, yani mimi nisiwepo yani wewe.
Wewe shu kama hizo dogo kazingua yule. Yule jamaa breach yule kama mkongo yule.
Yule yule.
Yule kazingua hivyo. Mimi nakwambia wewe niachie mimi hapa. Mimi na deal naye fresh.
Basi mwanangu sikize mwanangu.
Hivyo.
Au sio? Au
Usijali kabisa.
Ushanielewa sawa sawa? Naomba uachane na Max. Nimewachoka. Ushanielewa? Mnamchanganya mdogo wangu mimi mpaka basi. Akikaa hali halali kisa mapenzi mapenzi. Kona yote ni mapenzi.
Basi uelewe.
Utanielewa wapi? Huwezi hata kunielewa. Huwezi kunielewa kwa sababu mwenyewe ushavurugwa. Kwa nini usinielewe? Nimekwambia hivi, achana na Max. Sikutaki wewe wala simtaki huyo nani Helena. Wote achaneni na Max. Mnamchanganya ndugu yangu. Hebu jiongeze, jiangalie mwanamke wewe. Max anakupa nini mwenyewe? Apeche ya Lolo anakupa nini?
Sasa mambo yangu mimi na Max mpaka uanze kuniambia uchawi anatoka wapi?
Hebu jiangalie tu mwenyewe ulivyo. Unaweza kupata mwanamume wa maana akakuweka ndani akakuoa. Unakaa unahangaika na yule anakupatia kitu gani zaidi ya kupotezea muda, unashindwa kujiongeza kimaisha? Ha? Ushanielewa mpaka hapo? Ah, hujaelewa nazungumza nini? Sasa nataka unielewe, sawa eh? Kuna huyo Helena anatamba.
Helena?
Ulikuwa hujui?
Helena ndo nani?
Ndo ana penzi jipya sasa.
Max ana mpenzi anaitwa Helena.
Max ndio ana penzi jipya Helena. We kama ni mpenzi wako unashindwaje kumdhibiti mpaka akawa na mwanamke mwingine?
Hizo kwangu kwanza habari mpya. Lakini napata picha sasa hivi. Mara mwisho jana nimekuja pale kwenu. Nimekuta Max ana hasira hasira. Mpaka kanifukuza.
Lazima awe na hasira. Hasira lazima, sio kwa penzi jipya lile alilonalo. Lazima awe na hasira. Sasa hivi Helena ndo ana trend mtaani.
Sawa.
Haya, kama umenielewa.
Mwambie rafiki yangu maswala ya kuja pale nyumbani mimi sitaki, na nilishamuonya. Na maswala ya kuwa na dada yangu tena sitaki, nishamkataza tena. Sasa mwambie nitakuja nimtoboe macho. Mimi nina watu bwana. He.
Labda tu nikwambie jambo kwamba sisi ni vijana, tunaweza tukaambiana tu kwa maneno na tukaelewana. Sasa habari ya ubaya, mwisho wa siku unajua ufikia pabaya. Kwa hiyo unaweza ukamfuata ukamwambia bwana Max, kuna hichi na hichi, lakini kwenda sijui ku nini na kwa sio vizuri.
Juma, kama sisi ni vijana, sawa? Kwa nini unamwambia kijana mwenzio jambo hakusikilizi? Unamkataza kitu anakirudia tena. Maana sasa huyu mtu anakutafuta vibaya. Yaani kuna kitu anakitafuta. Sasa basi mwambie mimi polisi siogopi, popote siogopi. Nitakuja kumkata kichwa bure. Mwambie.
Okay. Kwa sababu umedai nimwambie, mimi nitamwambia kwa sababu sina chaguo. Nitamwambia na imani ujumbe nitamfikishia kama unavyotaka.
Wewe ulikuwa wapi mpaka sasa umeniweka mimi hapa unakaa unachomesha mahindi na wote unapita hapa na naangalia angalia kama bango vipi ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kuna kazi nilikuwa naimalizia Junior.
Niambie.
Fresh mambo.
Sasa sikia, mimi nimekuta kitu kimoja. Mimi hapa nasikia njaa. Sijui unanielewa. Tumbo linaniuma nasikia njaa. Kwa hiyo fanya harakati hapo mimi nikale.
Kila siku nikupe hela, kila siku jamani Junior, mimi hela naitoa wapi?
Mimi haijalishi lini unanipa, haijalishi sijui siku gani unanipa, haijalishi vipi. Mimi nimekwambia hapa, nimekuja hapa nataka hela nikale. Sasa unaanza kuniletea risala za nini? Mimi nataka hela. Nikale bwana, nasikia njaa sasa.
Lakini Junior, kila siku nikupe hela, kila siku nikupe hela, mimi hela naitoa wapi?
Ah, kumbe unaenda shule. Sasa naenda huko dukani, kazi kusanya, yani leta kibunda. Sijui unanielewa? Leta kibunda ambacho mimi nikitumia mpaka wewe utakuwa umerudi itakuwa fresh. Sasa habari za kusafiri, sijui unasafiri na maboarding, sijui huko mimi nitakuwa tashinda na njaa hiyo, kakusanye kibunda kakitita mletee. Fanya hivyo. Sio nakaa tunachanganyana hapa. Kama huwezi kuwa na mimi, achana na mimi. Ah, nenda. Fanya haraka.
Sihitaji kuingia ndani hapa panatosha. Nahitaji.
Nimejaribu kumtafuta Helena bila mafanikio. Alafu kikubwa hata simu yangu hapokei. Inaonekana fika Helena atakuwa amekasirika sana. Kwa mimi nachokushauri bora hata ubaki na Angela kwa sababu Helena hakuelewi.
Unajua nini Juma? Mimi nishakueleza mara kibao ni kuhusu Angela. Nishakwambia mimi Angela mimi simpendi. Moyo wangu haupo kwake. Mimi moyo wangu upo kwa Helena. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba eti niwe na Angela kwa sababu si nzuri si nini, na kwa siku ile unakuwa unanichanganya. Mimi mapenzi yangu yote yapo kwa Helena. Siwezi kukubali moyo wangu kautesa. Si unanielewa vizuri? Yaani I wish ungeelewa moyo wangu unachohitaji.
Sasa kama Helena anaonekana kabisa hakupendi, kwa nini umng'ang'anie? Eh? Na unasema Angela humpendi. Mbona unamuonyesha mazingira ambayo hata mtu akija anaona kabisa kwamba Huyu mtu na huyu wana mapenzi. Kwa nini unakula hela zake? Basi usile hela zake, ijulikane moja kwamba umpendi basi.
Kwa hiyo hichi ndio ulichoniletea sasa.
Jana na swali lile pale aliongea. Nijibu maswali yangu kaniambia hakuna kitu kingine.
Hii ndo da. Bila mipango unafeli. Pate mahela hapo nitumie. Kwa kawaida. Kaya kusanye mimi kwenda kupombeka. Bila mji huu mji mgumu. Ili ndo life. Na maisha ndo maisha yetu. Usiniambie hujaja na hela.
Nimekubebea Junior jamani.
Pigia mapema. Sasa hivi shuka la Masai linatosha hili?
Bado haitoshi Junior?
Haitoshi, afu umeniambia unasafiri afu unaniacha hii.
Basi chukua na hii ulizike wewe.
Hauko serious wewe mwanangu. Hii hela haitoshi.
Eh?
Hii hela siku mbili tu.
Eh. Unajua nimeiba dukani hiyo?
Wewe utajua mwenyewe kama umeiba, ila mimi nakwambia hela haitoshi.
Basi naomba utumie kwanza hii ndani ya siku 3 4 nitakutumia nyingine kisha kwa shule.
Unatoa shilingi ngapi?
Tumia 52,000.
Laki. Kwa kweli yani, kuniletea mimi hela hii. Hii hela jioni tu nikiingia zangu kwa wanangu pale nini? Hela imeisha. Unaletea hela gani mimi? Kwa serious.
Tumia nyingine baby.
Afu la costume sasa. Unajijua akili zangu. Dakika mbili mbele, sirudi nyuma. Chekecha basi.
Alafu nimesahau jambo lingine. Nilikutana na kaka Elena. Kuna mwongozi kwa tunaongea ongea, lakini inaonekana fika ni kaka Elena umemkera sana, ameongea maneno ya vitisho ambayo kwa sasa mimi ninachokushauri kwa sasa hivi, maana hali ninapoelekea itakuwa nzito zaidi. Naomba usio unapenda kutembea usiku. Yaani unatulia nyumbani nini fresh, ukishakula chakula chako nini unatulia yani. Usitembee usiku.
Juma, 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 Juma. Mimi siwezi kuacha kumpenda Elena kwa sababu ya kaka yake. Unaelewa vizuri? Mimi siogopi chochote ambacho yeye anataka kunifanyia anifanyie. Mimi siogopi chochote. Wewe ushakusikia wapi mtu anafungwa kwa sababu eti anampenda mtu? Ushakusikia mtu anafungwa kwa sababu ya mapenzi? Vitu vingine kama watu wanakuwa kama vile wanatumia akili. Yaani yeye anataka kunizuia mimi nisimpende Elena kwa sababu yeye yupo. Yeye ni nani? Mimi siwezi kumruhusu. Mimi nampenda Elena, nitampambania Elena mpaka niwe naye. Wewe unataka kutuingia sisi kwenye mapenzi yetu kwa nini? Eh? Sisi tunapendana. Kwa nini sisi tuache sisi wenyewe tukae wenyewe tuelewane wenyewe? Yeye anataka tuingie kwa sababu kaka yake. Mimi siwezi kukubali. Anifanye chochote. Mimi natembea usiku, mimi anifanye chochote. Mimi niko tayari. Wewe cheka.
Yaani unajua unavyoongea. Utasema labda mtu ile, lakini sasa siku ngoja ukutane na kisanga, utoke manunu, utakuja hapo mwenyamaza mwenyewe.
Wewe cheka tu. Wewe cheka. Wewe cheka fresh, wewe cheka. Kwanza wewe uko upande gani? Mimi sikuelewi. Kama vile unamtetea yule kaka yake afanye. Wewe unapokutana naye inabidi umwambie, haya ni mapenzi, inabidi atuache sisi wawili wenyewe tuelewane. Yeye anatakiwa tu akae kama kaka basi. Sasa anataka kunifanyia mimi ubaya eti nisitembee usiku. Nakwambiaje? Mimi natembea usiku na anifanye chochote, anipige aniue. Mimi nataka kuwa na Elena.
Sasa kama unampenda si mwe kuna sehemu maalum za kukutana. Kwa nini unaenda kwao kwa kina Elena? Yaani kuna sababu gani inakufanya uende?
Nisipoenda kwao ina maana mimi Elena nitamuona vipi?
Na unajua apokee simu yangu. Nijibu.
Sikiliza, mimi nakushauri kama rafiki yangu. Kwa hiyo kama utaona mimi nakosea, sawa. Maana naona unaongea sana. Kitachokukuta ndugu yangu, mimi simo. Kwa hiyo ongea. Ukimaliza utakuja kuniambia nimemaliza ili tuongee mambo mengi.
Wewe upo upande gani kwani?
Mimi siongei tena kwa sababu naona sasa tunabishana. Endelea kuongea wewe, ukimaliza utaniambia. Mimi nimekushauri kama rafiki yangu. Kwa hiyo kama unaona ushauri wangu hauna maana, okay, fanya unavyojua wewe.
Oya baba. Kama kawa wapi? Mimi nimetulia hapa nakula vitu mwanangu, mtoto katoa mawe hapa. Katoa milundo. Poa kama vipi tokea mwanangu one time hapa mimi nakula vitu hapa peke yangu mwanangu jao. Baridi. Fresh pale pale. Haina noma.
Hebu niache bwana.
Jamani.
Mimi sijakuitia hayo hapa.
Haya, umenitia nini?
Nina jambo langu. Max, najua kila kitu kuhusu wewe.
Kumekucha. Haya, jambo gani unajua kuhusu mimi?
Nimeona na dadako. Ameniambia kuhusu Helena.
Eh? Hebu ngoja kwanza. Wewe masuala ya Helena umeyajuaje?
Dadako kaniambia Helena ni mpenzi wako na ndo anayekuvuruga hivyo.
Dakalunde. Dakalunde. Sikiza Angela. Hebu achana na habari za Dakalunde. Dakalunde na matatizo yake. Si unaona vizuri? Yaani Dakalunde kwenye vikoba vyake kwa wamemdhulumu, yaani ana kama anavurugu, yaani
Bwana, mimi hayanihusu hayo. Nilichoambia ndio hivyo kwamba Helena ni mpenzi wako. Kwa hiyo huyo Helena ndo chanzo cha mapenzi yetu kuvurugika, si ndio? Max, wewe ni mpenzi wangu. Mpaka tumefika hapo nimetumia gharama nyingi sana mpaka hivyo ulivyo. Mpaka huyo Helena anakuona ni mimi. Sitakubali kitu chochote kile kituatanishe mimi na wewe. Kwa sababu nimeshamjua huyo Helena, basi nitadili naye. Mimi nakwambia Max.
Angela.
We Max, zimeanza kukupanda kichwani eh?
Dada bwana usinichanganye bwana. Sasa kunichanganya bwana.
Sasa vyombo vyangu vimekosa nini?
Acha kunichanganya bwana.
Kwa hiyo kidogo zimeanza eh? Aka Helena tena, si ndio? Helena huyo. Eh?
Mimi Helena ananichanganya, wewe unanichanganya dada bwana, usinichanganye bwana. Usinichanganye bwana.
Hivi Maxi, he. Ndugu yangu mimi, unataka nikupoteze kwa sababu ya huyo Helena sijui Hereni? Muda wote umekaa Helena, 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 Helena. Huli ukashiba, hunywi maji yakapita kwenye koo yakatulia. We muda wote ni Helena, huyo Helena yeye anakuwaza wewe.
Kama unavyomwaza wewe hivyo. Hebu jishikilie, hebu kaa kwa kutulia alafu nisikilize mimi vizuri. Sawa? Naomba utafute mwanamke ambaye atakuwa anakupenda kama wewe utakavyokuwa, kama ulivyo unavyompenda huyo, sijui unampenda, sijui ni wewe tu, mimi sijui. Lakini nakushauri tafuta mwanamke mwingine, Helena atakuua. Sijui unanielewa? Kwa Helena gani kwanza, eh? Mbona wanawake wako wengi? Huyo Helena hata mkononi hajai. Kwanza kidude gani kile cha kukubabaisha wewe? Eh? Ni kidude tu sijui kile mwanamke sijui ile. Muda wote ukikaa utafikiri basi kuna mwanamke wa maana mule. Muangalie. Ne. Hebu jiangalie, hebu angalia na maisha yako. Maanake kila ninavyokushauri ukija ni Helena. Ni Helena, hatuli humu ndani. Sasa sikiliza, atakuua. Huyo Helena atakuua na hakupendi. Alafu kwa taarifa yako ana bwana wake. Nikwambie hivyo ndo usikie, labda ndo utanisikia. Helena, Helena, tumekaa hatunywi maji hapa, hatuli chakula. Akikaa Helena, Helena, hajaingia ndani hali hiyo vipi? Mtume usio kanivunjia na huo mlango tu. Maana hela ya kutengeneza sina. Na huyo Helena wako mwenyewe sidhani kama atakuwa na hela kuja kunitengezea mimi hapa.
Jamani, mama. Mama. Mama unaumwa? Mama. Sikiaje mama? Mungu wangu.
Mama, mama.
Huyu mama ameanguka. Ameanguka.
Umefanya nini mamangu?
Nilikuwa
Eh? We dada, wewe. We dada, umefanya nini mamangu?
We kaka vipi?
Eh? Mama, mama. Mama. We dada, we dada, we dada, we dada.
We kaka vipi unanikunja? Mimi nilikuwa napita namkuta mama ameanguka ni kama mama yangu. Mbona shangaa unakuja unanikunja vipi?
Sasa mamangu kafanya kitu gani? Mama.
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 Mama. Mama.
Mama pole, unajisikia vibaya. Wewe si ni mamako huyu, nenda katafute gari tumpeleke hospitali.